Bana, mambo vipi? Hope uko poa kabisa mwana sawasawa digital, kila kitu kinakuwa sawa kabisa. Leo kwenye package bana, tutakuwa na vitu vingi sana ambavyo pia hata ukipita katika mitandao ya kijamii kuna vitu vingi sana ambavyo kuma vimepita. Tutapiga stories hapa kuhusiana na masuala mazima ya Bushoke, mara masuala mazima ya Diva. Kuna sakata ambalo pia bana, siku ya Sabasaba kuna kitu ambacho pia kilikuwa kimetokea. Niko na mwanangu kabisa ambaye huwa tunakutana kabisa kwenye the package ya kila siku.
Yo, bana, Askofu Masela on this one, kazini chizi nyumbani baba mdogo mdogo ndo mwendo chao ndo skendo gomvi ndo pendo tunazidi kusema kwa matendo.
Noma sana matendo yenyewe ambayo pia yanakuwa yanasemwa, inabidi uende kuelea kuyafuatilia katika kila sehemu ambavyo vinakuwa vina vitu kama hivi vinakuwa vinatokea.
Yeah.
Sasa bwana, ukipita kwenye mitandao mingi sana ya kijamii hasa katika mtandao wa Instagram, lakini pia kule YouTube kuna clip ambazo pia zimekuwa zikisambaa sana zikimhusisha bwana Diva the Boss ambaye ni mtangazaji kutokea pale Wasafi ambaye anatangaza kipindi cha Lavidavi. Bwana, siku ya tarehe 7 alikuwa na interview yake ambayo pia alikuwa ameifanya na msanii legendary tunamuita Bushoke.
Yeah, Bushoke. Yeah.
Moja kati ya vitu ambavyo pia watu wengi waliweza kuwa surprised sana kwamba mshikaji kwanza ni kitambo hajaweza kuonekana kwenye media. Unajua na wasanii ni moja kati ya watu ambao pia wanatakiwa kuonekana sana kwenye media kutokana na kazi ambayo wanakuwa wanaifanya.
Yeah. Yeah. Sure.
Sasa kabla kwanza hatuja kuibia ule ubuyu wenyewe ambao tunasema ambao umepatikana mle ndani, sakata zima la wao kuweza kusababisha beef mpaka interview hiyo ikaweza kuvurugika na Diva mwenyewe akamind akamzimia mic bana Bushoke. Sasa nakupatia tu tips kidogo uweze kuisikiliza kwanza hii audio ambayo ilikuweza kusababisha mpaka ghasia hiyo ikatokea. Usiondoke.
Unajua it's about the fans.
Okay.
Your fans.
Okay.
They want to know about you, wamekaa wanakusubiria.
Okay.
Ngoja nikwambie, I'm telling you the truth. So, sija close anything.
Umedisclose one na nataka nikujibu huyo.
I'm just gonna be real. Ngoja basi tuongee, tupeane nafasi.
Okay.
Leo ni sikukuu ya Sabasaba. Kid Kiomboi ndo amebook this interview. Wote tulikuwa very happy kwamba tutakuwa na Bushoke.
Shukran sana. Na mimi pia, na mimi pia, na mimi pia.
Na hata NASA mtu ambaye ana ndo bosi wake upande wa YouTube, Kid Kiomboi ambaye ni boss pia wa humu mwingine, akasema mna uhakika ameconfirm? Yes. Everybody was very happy.
Pia.
Hata numbers ukiangalia kwenye YouTube, we usually don't get numbers much if you, lakini ngojea basi hata numbers ya watu, subiri, usisahau.
Pia. Honestly. Diva, nataka nishukuru hapo nitasahau. Okay.
Unajua this is a radio interview, kwa hiyo tunapeana nafasi, eh? Kwa hata mashabiki zako wamejaa wengi, wengine hapo wanaandika wako Uganda, wengine Kenya. Ukiangalia wanaona you are being disrespectful for the interview, even to the presenter, like kama unashushua, yani kama unashushua, and that is how I take it if I'm not mistaken. Unaona kama umekuja shushua kunini, you're not here for the interview, and then they're asking you politely questions kwa sababu wamekaa wanakusubiria mno, alafu unawajibu like if they want to support, and like you don't really care about your fans, and these are people that are listening to your music, these are people that have been supporting you for ages. These are your people.
I understand.
So you need to be very nice to them. Unajua wanasema you can build a brand kwa muda mrefu, alafu ukaja kuitake it down just one minute. Au sio, DJ Mami? You are being very disrespectful to them.
I don't, but you know what?
Even to me as a presenter, yaani unatu disrespect mashabiki zako alafu unatuumiza.
Nikwambie nini? Diva, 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 Diva.
Who is your manager? Are you the manager? Brother, wewe ni manager?
There's no manager here.
You don't have a manager. Mbona umeniambia these are your people?
No, there's no manager here. There's no manager here.
You don't have a manager?
I have a manager, but my manager is not here.
Lakini these are your people umekuja nao.
Yes.
They know that this is a very wrong interview. They know. You guys know that, right?
Kwamba this is the wrong interview?
Hawajapenda majibu yako. Yule kaka mwenyewe. You need to apologize to your fans kwa sababu saizi ni usiku, watu wamejazana wanakuangalia na majibu unayojibu.
Diva, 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 Diva.
Hao ndo wanavyomwongelea Bushoke, wanaongelea legend. Mimi mwenyewe nakuchukulia legend. Hata kama hapa una you are being disrespectful, nakuchukulia you are legend.
Yeah.
You understand? Sasa wewe umebuild your brand for a very long time, you know? Wewe mwenyewe ndo una tarnish your image vibaya. It's not about hutaki kujibu. It's okay, mtu anaweza akasema, kuna mtu anaweza akasema no, kuna mtu anaweza, you can go this hapa.
Huo ni mtazamo wako au mtazamo wa watu? Kwa hiyo wewe na wao wote mna mtazamo mmoja au wewe una mtazamo tofauti?
Watu wako. Mtazamo wangu uko hivi. Hamna mtu anayelazimishwa kujibu asichotaka. Na nafikiri hata watu wanakuja ni Lavidavi huwa nawaambia, if you feel like you don't want to talk about it, unaweza ukasema I don't want to talk about it.
Umesikia swali langu la kuuliza?
No, no, no.
Wewe na wao mna mtazamo sawa au wewe una mtazamo tofauti na wao?
Mimi, you want my opinion?
Yes, is it inaenda No, baada ya kusoma unadhani mtazamo wako unaendana na wao au wewe una mtazamo tofauti na hapa tulipoongea?
Nisisome comment zao, niseme mi kama mimi. Mtazamo wangu na wao na watu wengine wanaonisikiliza ni mmoja, you are being disrespectful to the media, hasa hapa.
Kwa leo sijawahi, I don't know what's happening, but kwa heshima niliokuwa nayo kwako as a legend na mtu ambaye nilikuwa excited, leo ilikuwa sikukuu tukasema tufanye interview, no, this is Bushoke, Kid Kiomboi knows, hata watu wengine wa digital wajaja. So nilikuwa mimi niko excited just like the way your fans walikuwa excited. So hujani let down mimi peke yangu, ume let down mashabiki zako kutokana na majibu unayoyajibu. It's okay ungesema I don't want to talk about it, you know, mambo yangu yako private. Yani kuna ways ambazo ungeweka watu waelewe, lakini unaweka jeuri, kiburi, unajibu vibaya, alafu these are your fans. Ndio maana mwanzo nikakwambia hivi, Bushoke, these are your fans. Unasema if they support, like kama wakitaka kusupport poa, wataka kusupport poa. These are your people. People are begging for fans, you know what I'm saying?
Diva.
Even navyoongea na wewe, mashabiki wako wananiambia nikate hii interview. Mimi mwenyewe ningekata long time, lakini nimekuwa very calm and I really wanted to get to know a lot.
Diva, Diva, let me tell you something.
Lakini
They should know whether this interview is cut, labda niongee kwa Kiswahili. Inabidi aelewe either interview inakatwa au isinge kuwepo.
DJ Mommy, can you play the music? I'm sorry guys, let's just cut this interview and endelea kusikiza Wasafi FM.
Nobody's not nobody.
Yes, I think umeona na umesikia kile ambacho kimeweza kufanyika katika studio za Wasafi. Bana, kwanza napenda kutamani kwanza the way wewe ulisimuliwa na mtu au uliona mwenyewe ile clip?
Yeah, unajua mimi nimeiona, unajua sijasimuliwa, unajua mbaya zaidi ni kwamba kitu cha kusimuliwa sometimes kinaweza kikawa hakina taarifa zile ambazo kamili ambazo unazihitaji.
Umeiona? Yeah. Watu wa Bongo wameshazoea kuweka chumvi, chumvi zinakuwa nyingi.
Wana edit sana. Kwa hiyo mimi nimefuatilia na niliona kilichotokea.
Ya Kuna namna ambayo pia kuna ukipitia kwenye comments za watu wengi au licha ya comments, mitazamo ya watu pia tofauti tofauti, wamekuwa wameona Diva amekosea, lakini kuna wengine wanaona bana Bushoke amekosea.
Yeah. Yeah.
Kama umeisikiliza vizuri, umewasikiliza vizuri kwamba the issue ilianzia pale Bushoke aliweza kuchukia mara baada ya yeye kuweza kuulizwa habari kuhusiana na watoto, kwamba aliulizwa kwanza aliulizwa una mpenzi, akasema ya mpenzi naye lakini bado sijaoa.
Yeah.
Akamuuliza swala zima la watoto, una watoto? Akasema ya na watoto, lakini pia mimi mwenyewe nazunguka nchi tofauti tofauti. Diva akataka kujua kwamba mshikaji ana watoto wangapi, ndo pale kama misunderstanding ikaanzia pale. Bushoke akasema kwamba mimi nimekuja kufanya interview ya kuhusiana na muziki wangu na kipindi cha Lavidavi kinahusu masuala haya.
Mushkil kibao. Yeah.
Sasa unavyoniuliza masuala mazima ya watoto, inakuwa yani in short kwamba hakupenda kuuliza lile swala, ndio maana ikamfanya ajibu vile anavyotaka, na ndio maana ikamsababisha Diva aweze kumind, kupanic na kuweza kumzimia mic. Kwa upande wako, kwa msanii kuweza kufanya hiki ni sahihi kitu alichokifanya, au Diva amekosea au Bushoke mwenyewe ndo kakosea?
Kwanza kwa upande wa Bushoke sijaona kama amekosea, unajua.
Wewe sasa Bushoke hajakosea.
Kwa upande wangu sasa hajakosea. Unajua kwenye masuala ya interviews watu wanachokihitaji, mfano labda pengine mimi ni mwanamuziki, tunajua kwamba kile ni kipindi cha Lavidavi kinachohusiana na masuala ya kimahusiano, right?
Yeah, mapenzi nini, yeah.
Kwa hiyo manake hata maswali kama hayo hapo kutegemea kuyakuta ni jambo la kawaida kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo Bushoke hajakosea, lakini pia hata Diva kumuuliza hajakosea. Mimi naweza nikasema kwamba Diva kakosea ni pale ambapo aliendelea kushikamalia pale pale kwamba anataka ampe taarifa za mtoto wake, watoto wake wangapi.
Yeah, wako wapi pia?
Yule ni msanii, unajua kuna vitu vingine watu wengine hawapendi sana kusambaza vitu vyao vya undani wao, personal life, familia yangu, eti kwamba ni sambaza kwenye mitandao ya kijamii, unajua.
Yeah. Ile personal life, yani kwamba yeah, kumwambia kila mtu. Yeah.
Sasa kwa upande wa Bushoke alichokuwa anakizungumza pale, amesema kwamba mimi siko interested sana na kushare kwamba niko na watoto wangapi. Mimi napenda sana unizungumzie mimi kama msanii. Yaani kama hata maswali ambayo unataka kuniuliza, hakikisha kwamba unaniuliza maswali yanayohusiana na mimi, tasnia yangu, career yangu, labda pengine ndio vitu kama hivyo hapo.
Yeah, aliongea hicho.
Kwa hiyo kwa upande wa Diva hakukosea naye mwenyewe pia kumuuliza lile swali. Kumuuliza swali la kwamba una watoto wangapi, lile ni swali ambalo kuna watu wengine ambao wanaweza akajibu, kuna watu wengine ambao hawawezi kujibu. Kwa upande wa Bushoke alijibu sahihi kabisa kwamba mimi siko interested sana na maswali. Kwa hiyo ndo hicho kitu ambacho kilitokea.
Lakini brother, kile kipindi ni tunavyokifuatilia na watu wengi tunajua ni kipindi cha mapenzi na kipindi cha mahusiano sana sana.
Yeah, sure.
So sidhani kama ilikuwa ni mbaya sana kuulizwa lile swali kwa sababu hata hao watoto pia unaweza kuwapata huko huko kupitia hayo hayo mahusiano, kwa sababu huwezi kupata mtoto bila kukutana na mama yake mzazi.
Yeah, sure.
So sasa hapo unavyosema kwamba Bushoke pia hajakosea, mimi naona kama kweli na yeye kakosea. Bushoke.
Bushoke kakosea.
Yeah.
How?
Kakosea kwa namna gani? Kipindi ni cha Lavidavi na masuala mazima ya mapenzi, masuala mazima ya mahusiano.
Yeah.
So lazima aweze kujua uhusiano wako.
Yeah.
Uhusiano wako sio tu lazima uwe na mahusiano yaani uhusiano wa moja kwa moja wewe na mpenzi wako. Unaweza kuwa na uhusiano mzuri na wazazi wako, na watoto wako, na washikaji zako, marafiki. Lakini Diva akawa ameshikilia kwenye swala la watoto, akitaka kujua kwamba uhusiano wake yeye na watoto uko vipi, wako wangapi, wako wapi, na ndio kitu ambacho kimemsababisha yeye msanii aweze kudoubt. Labda kwa upande mwingine labda yani ilitakiwa kama kweli anajua kabisa kwamba anaenda kufanya kipindi cha Lavidavi na kinahusiana na masuala mazima ya mapenzi, ni lazima ujiandae na kila kitu.
Yeah.
So unafikiri ni tempa ambayo ilimsababisha Bushoke aweze kupanic vile, na pia tempa hiyo hiyo pia ikaweza kumsababisha na Diva kuweza kupanic kuhusiana na masuala mazima hayo?
The issue naona ni the way ambavyo jamaa alikuwa anamjibu Diva. Unajua pengine labda Diva alikuwa akikutana, unajua kipindi ambacho tupo wadogo tulikuwa tunaitaga wale tunaowadaka wanaitwa panzi, si ndio?
Hajazoea kujibiwa vile. Yeah.
Alafu kuna wale wakubwa wanaitwa mabalalila, sijui wanaita, sina nielewa.
Mabalalila, maisha kitambo sana, back in the days.
Makubwa yale. Sasa ni kwamba kama ulikuwa unadaka wale wadogo, sasa hivi ni kwamba ulikutana na baba lao.
Yeah.
Yaani kile kitu ambacho alikuwa akiulizwa ndicho ambacho anajibu. Yaani ni ngumu sana, unajua hata kwa watangazaji kumuhoji mtu ambaye utakachokiuliza ndicho ambacho nitakacho kukujibu hicho hicho.
Yeah. Kiuli anakujibu hicho hicho. Yeah.
Hana additional knowledge zozote za kukuongezea. Yaani wewe unamuuliza anakujibu. Yaani hakuzungumzii kama vile Mandonga ambavyo anakuwa. Kwa hiyo mshikaji ni kama vile alivyokuwa anamjibu, ile reaction the way ambavyo alikuwa anamjibu Diva.
Yeah.
Ni kama vile Diva hakuweza kupenda. Umeona?
Akaona kama ameshushwa fulani hivyo kwamba huu ni vipi, yeah.
Ameshushwa, yani ameonekana kama ameshushwa kwa namna vile ambavyo Bushoke alivyokuwa anaongea. Lakini mi naona tu ni jinsi ambavyo Diva amekuwa akikutana nao watu tofauti tofauti, na yule pale mshikaji ilikuwa ni watu tu labda pengine the way ambavyo amezoea kukutana nao na yule pale ilikuwa ni tofauti.
Labda kwenye engo ya kusema kwamba kujibiwa the way kitu umeuliza swali fulani na ukajibu, hiyo nahisi ni engo ambayo moja kwa moja ambayo ilimweza kumuaffect bwana Diva na kuweza kumind.
Yeah.
Yaani mshikaji, mimi nakufanyia interview bwana Askofu, mambo vipi?
Mwanadada yeye. Poa.
Poa. Bwana, nasikia umetoa nyimbo yako na inabamba sana.
Ndio.
Ya, nimetoa. Yaani kuna namna kwa sasa na Bushoke alikuwa anaulizwa, aliulizwa kwamba una mahusiano, akaniambia ya, na mahusiano.
Yeah.
Mahusiano ulishawahi kufunga ndoa? Akasema no, sijawahi kufunga ndoa, lakini sasa hivi na mwanamke lakini sijawahi kufunga naye ndoa. Kipindi hicho na hata mwenyewe Diva amekiri kwamba amemfahamu Bushoke mwaka kama 2000, 2001 na miaka fulani hiyo.
Yani lazima 2000. Yeah. Alafu unajua kitu alichokuwa anategemea Diva ni nini?
Yeah.
Yaani ni kwamba akiwa anauliza kuhusiana na swala la kwamba oya Bushoke, una mke? Hapana, sina mke. Alitegemea labda pengine Bushoke angemwambia kwamba da, oya sina mke ila kuna mwanamke mmoja shi kunipiga tukio, tupe hiyo mkasa. Yule mwanamke fulani bana alinipiga tukio, lilienda hivi, kaenda hivi, kadondoka kule, kafanya nini.
Maelezo fulani hivi.
Sasa hebu Bushoke hakuwa mtu wa hivyo. Ilikuwa ni swali jibu, swali jibu fupi. Ndio kitu ambacho kilikuwa kimetokea.
Hivi labda kabla kwa wale watu ambao wanakuwa wanafuatilia vipindi tofauti tofauti vya TV nyingi, kwa sababu najua kuna TV nyingi lakini pia radio nyingi sana ambazo zinakuwa zinafanya vipindi vya aina ile.
Yeah, sure. Yeah.
So kwa mtazamo wako na kwa unavyoona wewe, ni sahihi kumuita msanii wa muziki alafu huzungumzii masuala ya muziki, unazungumzia masuala ya mahusiano kwa sababu kipindi kinahusiana na masuala mazima ya mahusiano. So masuala mazima ya muziki basi utaenda kufanya kwenye vipindi vingine ambavyo vinafahamika kwa wakati mwingine. Haikuwa rahisi kwamba kwa msanii kuanza kuzungumzia masuala yake ya muziki kwenye kipindi kama kile.
Yani kwa vipindi vingi mimi experience yangu ambayo niko nayo kwenye media, msanii yoyote ambavyo anafika kwenye kipindi chochote ambacho kinahusiana na mada yoyote, either ni mahusiano, either ni siasa, lazima kwanza watu ambao wanasikiliza waweze kujua ni nani.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo lazima kidogo watu utachimba chimba kuweza kujua, hata kama ni Lavidavi, sina nielewa kipindi chake Diva, watu walikuwa wanatamani kumjua ni nani ambaye yupo kwenye mic namba 1, ni nani ambaye yupo kwenye mic namba 2.
Yeah.
That's why ndo maana Diva anavyoanzaga kipindi labda ladies and gentlemen, this is Diva sijui nini na nini, umeona? Lakini leo niko na msanii wa muziki wa Bongo Flava Bushoke.
Yeah.
Kwa maana yake tayari pale umeshatangaza, umeshatengeneza, umeshawaambia watu kwamba tuko na nani. Maana yake tayari kasha mtengenezea kasi, yani ameshawapa watu CV yake kwamba huyu jamaa ni mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani. E bana, ashakuiti kwenye ngoma fulani. Umeona? Kwa hiyo hata kama unafanya kipindi fulani hivi cha mahaba, unafanya kipindi cha siasa, lazima watu waweze kumjua ni nani ambaye unamuhoji. Kwa hiyo hata kama kipindi kilikuwa cha mahusiano, alikuwa yeye Diva alikuwa na uwezo wa kuendelea kumuuliza masuala yake ya kimuziki, na ndio maana hata mshikaji alivyoweza kuingia kwenye kile kipindi, kuna masuala ya kimuziki yamezungumzwa mle ndani. Yeah.
Labda mimi mwenyewe pia tukiwekana sawa kidogo kwenye swala hilo, tunajua kabisa kweli ni kipindi kinahusiana na masuala mazima ya mahusiano, na mahusiano ndio yanatakiwa labda yazungumzwe kwa ukubwa zaidi katika kipindi hicho kwa wakati huo, wakati mnakuwa mnafanya hicho kipindi. Na as I know tunajua kabisa kile kipindi cha mapenzi, mapenzi sijui ni nini, lakini sasa kutokana na status ya mtu ambaye umemwalika, lakini pia na watu ambao wanamsikiliza, umeshatuambia kwamba anakuja Bushoke kwenye kipindi chetu cha leo.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hapo tayari mindset yangu mimi kama mimi msikilizaji nitajiandaa kwamba huyu ni Bushoke, ni msanii. Kwa hiyo najua kabisa lazima nitasikia masuala mazima ya vipindi mahusiano, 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 lakini hata kazi ya muziki pia nitasikia kwa sababu ye ni mwanamuziki. Kwa sababu huwezi labda mfano umemchukua msanii mfano Marioo, umemwita kwenye kipindi kama kile, huwezi kusema Marioo utamuuliza masuala mzima ya mahusiano tu, we Paula sijui nini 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 nini, huwezi kugusia kidogo kuhusiana na masuala mzima ya muziki, inakuwa haiko sawa, haijakaa sawa.
Yeah. Yeah.
Sasa kwa upande mwingine sasa Bushoke amefika pale. By the way, mwanzoni wakati ameanza kipindi walianza tu vizuri, amemuuliza mbona amemuuliza, amemjibu.
Yeah, sure. Kwanza nimependa sana the way ambavyo Bushoke alivyokuwa anaingia kwenye kipindi.
Yeah.
Of course ni aliingia vizuri sana mshikaji. Aliingia huku akiendelea kuimba wimbo wake ule kama wanyama oh, Mola wasamee sijui nini, wakameimba pale fresh kabisa, kapokelewa vizuri, vibe likawa nzuri kabisa kipindi ambacho anaanza kipindi mpaka time ambapo mshikaji anazimiwa mic, anashushiwa mic kwamba bana, hiki kipindi tumeamua tukikate kwa sababu mshikaji, reaction yako the way ambavyo tunakuuliza maswali unajibu vibaya.
Anacheza nini fresh. Yeah.
Umeona? Changamoto kubwa ambayo imetokea ni kwamba yani watu tunashindwa kuelewa ni kwamba yani mtangazaji yeye anachokifanya pale, anafanya pale ni kazi yake, kuuliza maswali ni kazi yake.
Yeah.
Watu wengi sana wanatamani kujua star, msanii ambaye watu wanamfuatilia, wanatamani kujua maisha yake binafsi.
Yeah. Ukiachana na muziki na kufahamika, ukiachana na makamera, yeah.
Ukiachana tu na muziki kwamba ukiulizwa kwamba labda pengine wewe mara mwisho ulinunua kiatu cha bei gani, yani watu wanapenda kujua kuhusiana na hivyo vitu.
Yeah.
Umeona?
Wewe ni msanii na lazima tujue.
Yani wewe ni msanii tayari, lazima watu wajue. Umeona? Kwa hiyo hata pia the way ambavyo Bushoke alikuwa anaulizwa yale maswali, kuna namna Diva hajakosea kumuuliza yale maswali.
Na ndio nilikuwa nakuja huko.
Umeona?
Ulisema Diva alikuwa, sasa ni kivipi Bushoke alikosea?
Kuna namna hajakosea Diva kumuuliza yale maswali. Ila the way ambavyo Bushoke alisema kwamba mimi siko interested sana na masuala ya familia. Unajua sio kila mtu anapenda kuzungumzia masuala ya kifamilia. Unajua kwa nini? Kuna baadhi ya watu wengine unajua hawajabahatika kupata watoto.
Yeah.
Si unanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo manake unapoanza kuuliza kwamba mimi uko na watoto wangapi, atamani watu wajue kwamba jamani dhaifu. Sijamzungumzia kwamba Bushoke ni dhaifu, no, lakini kuna watu wengine hawapendi kusema kuhusiana na masuala yao ya familia, yani kwamba labda pengine mtu hajabahatika kupata watoto afu umri tayari ushaenda.
Hapo lakini kama msanii, unajua kuna tunaweza tukasema fasihi ni pana sana. Kwa watu ambao wamesoma form 3 pale, fasihi ni pana sana.
Yeah, sure.
Alishindwaje yeye Bushoke kuweza kutafuta namna ya kujibu lile swali? Unajua kulikuwa kuna njia nyingi sana. Angeweza tu kusema kwamba labda kwa mfano kwamba bwana Diva, haya masuala ya watoto nini, nimeshakwambia bwana mimi nina watoto, basi tuachane na hilo swali. Kama watu wengine ambao sikia, kama watu wengine ambao wanasema unakuta umemuuliza swali anakuambia kwenye hilo bana no comment.
Sasa unajua
Utamlazimisha kidogo, no comment kwenye hilo, anahama kwenye kingine. Lakini sasa Diva alivyokuwa anaambiwa sasa kwamba bana masuala ya kweli mpenzi ninaye, watoto ninao, lakini swala la kusema na watoto wangapi basi tuachane nalo. Kwa nini asingeachana nalo tu pale pale na kuendelea kumng'ang'aniza bwana tuambie hivi na hivi? Jamaa akakataa mara ya pili. Diva tena akarudi tena akasema mimi nasoma mashabiki wamesema wanasema 1 2 3 1 2 3 1 2 3, nataka utujibu hapa.
1 2 3.
Akasema Diva, mimi pia ni sawa, nimeshakwambia na watoto ya ndio, na nimetoa nyimbo yangu. Diva kaachana na nyimbo, anakomaa kwamba una watoto wangapi. Hiyo ni hivi ni sahihi kumlazimisha msanii au mtu yote ambaye unakuwa unafanya naye mahojiano kusema hicho?
Sio sawa, sio sawa. Licha ya kwamba kila jibu linazaa swali lingine.
Yeah.
Sio sawa kama mtu
Kwa hiyo kulikuwa kuna usahihi Bushoke kufanya alichokifanya.
Yeah, unajua hata pia mashabiki pengine labda ni wa ukweli ambao walikuwa Diva akisema kwamba mashabiki wako wanataka kujua uko na watoto wangapi.
Kwa sababu hakuonyesha, alifanya tu ona mashabiki akarudisha simu, hatukuona uhakika kama ni kweli ama vipi.
Yani hata kama mashabiki wake kweli walikuwa wanasema hivyo hapo. Unajua kama mtu ameanzisha kipindi, kwa mfano sisi hapa tupo na The Package, tuko na mashabiki wetu, right?
Yeah.
Kwa hiyo hawa mashabiki wanatetea yani kila kitu, hata kama kuna time tunazingua, kuna time tunapatia, sawa. Sasa kilichotokea pale ni kwamba mashabiki waliunga mkono kile kitu ambacho kimetokea kwenye studio kwa sababu wao wanamjua Diva, afu wameshazoea kumuona Diva. Kwa hiyo hata msanii ambavyo anakuja pale wakiona kama kuna namna fulani hivi amewa disrespect, ni kama vile lazima watamwataki mtu ambaye yupo kwenye kipindi, kwa
Kuna watu wamemzoea Bushoke pia.
Yeah. Sasa
na pengine upande wao unawasaidiaje?
Na ndio maana nasemaje, kile kilikuwa ni kipindi cha Lavidavi ambacho watu wengi washazoea kumsikiliza Diva. Kwa hiyo maana Diva tayari kashatengeneza engagement ya mashabiki wake.
Bushoke hana mashabiki wake kwenye engagement ya hicho kipindi.
Sasa pale umesikia, pale kuna mashabiki wa Bushoke, kuna mashabiki wengi wa Diva.
Kwa hiyo kila mtu anakuwa anavuta kwa upande wake.
Yeah.
Lakini lazima kuna mmoja ambaye inabidi lazima tu utaelewa ile situation ambayo inakuwa inatokea pale.
Yeah. Kwa hiyo manake hapo kilichotokea ni kwamba hata zile watu wengi ambao wamemwattack Bushoke ni wale watu ambao tayari ni mashabiki kindaki ndaki wa kipindi. Umeona? Kwa hiyo Diva akikasirika tu watachukia pamoja na wao mashabiki wa kipindi.
Kwa hata akija msanii mwingine, akija Marioo, akija Harmonize, akija nani, akikasirika Diva ni kuzima mic.
Hivi unajua, ngoja nikwambie kitu. Kuna vitu vingine watu hawaelewi ujue. Mtangazaji sometimes anakuwa na mashabiki.
Yeah.
Unanielewa?
Yeah,
Yaani kuna watu wengi hawaelewi kwamba yani mwanamuziki, muigizaji, mtangazaji, yani ni system fulani hivi ambayo inabeba mashabiki.
ni system fulani ambayo
Yani kuna time mtu anapenda sana kumsikiliza Zildad, right? Kuna time mtu mwingine anapenda kumsikiliza Askofu. Yani ana mashabiki wake, si unanielewa? Yani hata kama akisema kwamba wewe kama vipi kesho tunaenda kupindua barabara, kesho unashangaa mtangazaji anaweza akawa na hiyo nguvu. Yani hata ukimwangalia tena hata mtu labda pengine ni maigizo, msanii, umeona? Kwa hiyo hapo unajifunza nini? Ni kwamba hata kipindi ambacho ni cha Lavidavi, wengi ambao walikuwa na comment pale ni mashabiki wa kipindi. Si unanielewa? Licha ya kwamba pia kunaweza kuwa kuna mashabiki ambao ni wa mashabiki wa Bushoke walikuwa wanasikiliza kipindi.
Tukienda kwa upande wa pili, mfano bosi wa Wasafi, tunajua ni Platnumz. Tuwekee mfano, angekuwa ndo Platnumz pale, Diva angefanya kila alichokifanya, hata kama kweli Mondi angekuwa amekomaa kwamba sitaki kujibu hilo swali.
Unajua, ngoja nikwambie kitu. Mimi ninachoamini kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao sijawahi kuona akidisrespect media. Sijasema kwamba Bushoke ka disrespect, umeona? Ila mimi ninachoamini ni kwamba Diamond Platnumz
Haja disrespect, lakini ame nini sasa hapo?
Yani kilichotokea ni kwamba ni kama vile walishindwa kuelewana kwa sababu ya jinsi ambavyo reaction ya yule mshikaji alivyokuwa anajibu maswali yake.
Sasa kutokuelewana sinabidi ushushe temper then utulie na wewe uwe sawa.
Sasa unajua hapo ndo tunaenda kwenye haiba ya utangazaji. Yaani unajua watangazaji, kuna time mtu anatoka huko na magumu yake nyumbani, anafika kwenye kipindi kama hivi hapa, anajifanya chizi. That's why ndo maana mimi huwaga napendaga kutumia mfano wa kazini chizi, nyumbani baba.
Kwa sababu Bushoke kaleta uchizi pale redioni. Ametoka huko kwamba mimi naenda pale naenda kufanya interview hii.
Sasa mimi hapa nilikuwa nazungumzia watangazaji. Yaani kwamba kuna time mtangazaji inabidi tu mtu ushushe temper, umsikilize, haijalishi kwamba reaction yake itakuwaje.
Sasa nini kilimshinda Bushoke kufanya hivyo?
Yaani sio Bushoke, nazungumzia Diva.
Hata Bushoke naye kwa sababu yeye ndo alikuwa analazimishwa jibu hili, yeye hataki kujibu. Kwa hiyo unavyo mimi nakulazimisha afu hutaki, basi na mimi nazila. Kwa nini sababu Bushoke alishindwa kutoa bana Diva, mimi na watoto watano wako sehemu fulani na sehemu fulani sehemu fulani, mambo yaishe.
Sasa unajua nini? Ukiachana na hicho, sio tu watoto. Hata masuala ya naniliu, aliulizwa masuala ya kielimu pia alikataa. Hataki. Unajua kuna baadhi ya vitu
Sasa umekuja kufanya nini? Wakati watu wanataka mashabiki pia wakujue wewe ni nani, tunajua wewe ni msanii, ndio sawa. Basi lazima tukujue engo yako nyingine. Kama wewe unajua saizi Platnumz ni msanii, ana watoto kadhaa, amesha date na wanawake kadhaa, watoto wake wako sehemu fulani. Au hapo hapo unaweza ukajitetea kwamba labda kwa sababu ni legend alafu pia ni msanii kidogo wa nyuma kidogo, kwa sasa hivi hajawa kwenye headline sana, kwa hiyo na watu wakawa wamempuuzia kuendelea kumfuatilia.
Unajua mimi kama nilivyokuambia, sio kila mtu anapenda kuanika masuala ya kifamilia hadharani.
Yeah.
Ni wachache sana mzee.
Yeah.
Yaani ukimwona mtu anaanika masuala yake ya kifamilia hadharani, basi anaona kabisa labda pengine kuna kitu ambacho hana kitu cha kuogopa. Umeone? Au pia anajiamini sana. Kuna vitu vingi ambavyo vinasababisha mtu kuanika vitu hadharani. Ila kwa upande wa Bushoke mimi niliona kwake yeye Kuto kuweka wazi masuala yake ya kifamilia. Yaani hata hiyo pia inaruhusiwa mzee. Unaona?
Inaruhusiwa sawa, lakini basi tumia lugha ambayo nzuri itamfanya hata mwenzako asiweze kuchukia kama alivyomfanya Diva akachukia.
Sasa hapo
Kakomaa kwamba sasa wewe unaona tujibini nini? Na mwishoni ukiusikiliza vizuri mwishoni pale na akaja naye Bushoke naye akaja kujaa upepo sasa. Ukimsikiza kauli ya mwishoni kabisa naye akasema hivi, bwana kama ilikuwa ni hivyo ni kukata hii interview, sijui mko mmemtaka, hajamalizia kidogo kumalizia ile kauli yake ya mwisho, Diva akamshtua DJ Mima, chapa mziki, watu waendelee kusikiza redio, kwa sababu alishaona kabisa kwamba Bushoke anachokuja kuongea ni kitu cha muhimu ambacho mashabiki pia wangesikia, Diva angeonekana mbaya. Kwa hiyo aliamua kumuwahi kabla ya mashabiki kuweza kumwattack yeye Diva, ndio maana akaamua mkatie muziki. Hasa kisanaa hii iko vizuri au haiko poa?
Hiyo mbaya kwa sababu kwanza ambaye anaonekana kashindwa ni msanii.
Ni msanii. Mpaka sasa hivi Bushoke anaonekana ndo kashindwa.
Yaani sasa hapo ndipo ambapo unawachia mashabiki. Mashabiki ni wale ambao wana comment.
Ndo wanaanza kuchuja sasa kwamba
Unajua mashabiki wao wanaweza wakawa wakaifuatilia sana ile interview kwa sababu ni kwa nini labda Bushoke alizimiwa mic kipindi ambacho yupo kwenye hiyo session ya Lavidavi.
Na matabaka ya mashabiki pia wakawa watu wawili tofauti.
Yaani hata katika the way ambavyo mimi nimepita katika comment za watu tofauti tofauti kulingana na hiyo habari ambayo imekuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii kumuonesha Diva kumzimia mic mshikaji afu kuondoka kinyonge.
Yeah. Yeah.
Wengi ambao wamecomment wamesema kwamba Diva hakuamka vizuri, aligombana na nani nyumbani akaja kufanya kipindi. Si unanielewa? Unajua sometimes yani hakuna kazi sometimes ambayo pia
Aligombana na shehe. Turudi hapo kwanza, aligombana na shehe.
sasa hayo mimi siyajui.
Yule bwana wake wa jua kali yule.
Hayo mimi siyajui, lakini
Lakini si unajua ni wana mahusiano ya kimapenzi. Ni bwana wake.
sure, lakini
Kwa alimuuza asubuhi akaenda nayo mpaka kazini.
sasa hapo ndo naona nakwambia kwamba hiyo ni mitazamo tu ambayo mimi nimekwambia kwamba
Mfano wewe ukikerwa na mama mtoto nyumbani, ukifika hapa kazini utatununia kwa sababu kule umeharibu nyumbani.
kazini chizi lazima nyumbani baba.
Nyumbani. Kwa hiyo uchizi wa huku utauletea uchizi wa kazi au utatuletea mawazo haya?
Yani kinachofanyika ni kwamba unasahau vyote, unafanya kitu ambacho kimekuleta.
Kwa hiyo Dida hakusahau Diva.
Sasa hapo utatafsiri unavyojua.
Ehe.
Yani kwamba kinachofanyika ni kwamba pale ni kama vile msanii kashuka. Kashuka baada ya kuzimiwa mic. Unajua ni mbaya.
Yaani tena kwa asilimia nyingi sana. Yaani naona kwa wale mashabiki ambao viwaluwalu.
Yani ni mbaya ile kwamba anyway piga mziki hapo, naona kama hii interview tuna clash, jamaa katu disrespect kazima mic. Kwa
Kwa hiyo jamaa hata angeongea hawezi kusikika, watu hawawezi kukusikia.
hawezi kusikia, hawezi kukusikia. Alafu hii hapa inakuwa ni mbaya sana, na mimi nilichokuwa naona ni kama labda pengine tofauti za Diva labda pamoja na Bushoke waweze kufanya marudio tena ya kipindi kingine, waweze kukaa kuwekana sawa.
Unafikiri kitawezekana hicho kitu?
Kinawezekana kwa sababu mimi sijaona baya lolote ambalo limetokea kwenye kile kipindi.
Baina ya wao wawili kuyamaliza wao wawili au baadhi ya watu watafute? Hakuna baya, lakini kila mmoja pale anaonekana kama nimezalaulika na watu tayari wameshasikia.
Umeona? Na hiyo huwaga inawatokea baadhi ya watu wengi sana ambao wanakuwa wanatoka kabisa mchezoni.
Umeona? Yeah.
Alafu watu wengi sana ambao wanadharaulika hadharani. Sasa hivi unajua watangazaji wamekuwa waheshimiki. Na watangazaji wamekuwa sometimes wengine ambao hawana ile kaba, hawana roho ngumu. Wanaamua kubwatuka sometimes hata kama wapo katikati ya interview.
Yeah.
Sijazungumzia Diva, ila hapa natolea tu mfano kwa baadhi ya watangazaji ambao sasa hivi ndo wapo katika generation hii ya kwetu. Mtu anaweza akawa ametoa msanii labda pengine upo na interview naye, umeona, akawa amekujibu swali fulani hivi ambalo labda pengine likakushushia hadhi.
Yeah. Yeah.
Mfano labda ukawa unamuuliza kuhusiana na kitu ambacho wewe unahitaji taarifa nacho, unahitaji taarifa, umeona? Ila msanii labda pengine akaanza kukudharau, kukwambia labda pengine wewe mtoto mdogo, kwa nini uelewi hapo, kwa nini usingechimba, umeona? Lakini watu wanasahau kwamba msanii anasahau kwamba anavomjibu vile hamjibu mtangazaji. Wanaohitajika kusikiliza ni mashabiki ambao wao pia hawaelewi. Unajua mtangazaji anajifanyaga mjinga kipindi ambacho anamuuliza mtu swali, pengine labda anakuwa anajua, umeona? Anajua lakini anataka kuchimba ili kuweza kujua watu, mashabiki waweze kuelewa mashabiki wako. Kwa hiyo hii hapa ni kama vile wasanii inabidi wajipambanue jinsi ambavyo wanapaswa kuwajibu watangazaji.
Hivi kwa engo nyingine tunaweza tukasema kwamba Kwenye hii situation ambayo imeweza kutokea baina yake Diva the Boss pamoja na Bushoke, kuna namna kila mtu ameweza kupoteza baadhi ya mashabiki kupitia mwenzie, au kuna mwenzie pia ameweza kuongeza mashabiki kutokana na hiki ambacho kimetokea?
Yeah, hii imekuwa ni story. Alafu story ikisha trend maana yake ndio unashangaa unaweza ukapata hata viewers wengi.
Kwa hiyo kuna baadhi ya mashabiki wameshaona bwana, huyu Diva bwana anakuwa anauliza maswali yake bwana, mimi saizi namkataa.
Yeah.
Lakini pia kuna baadhi ya mashabiki wamesema, Bushoke na yeye kuna vitu vya anauliza mimi namkataa. Ndio engo hiyo nataka kwamba kuna mtu ameweza kupunguza mashabiki na mwingine ameweza kuongeza, au kila mtu ameongeza na kupunguza.
Yani Mimi naona kabisa kama labda ngoma ni draw. Kwa sababu mimi sijaona kama ile ni interview ambayo itapunguza watu, itapunguza mashabiki. Unajua anapunguza mashabiki kwa sababu ya nini? Alichokifanya nini kibaya? Nani kafanya kibaya? Kwa sababu kila mtu atapiga katika upande wake. Ukija kuiangalia ile interview, yani usibase katika upande mmoja, utakosea. Yani kila utakachokiangalia na kila utakachokisikiliza hakikisha kwamba unakitafsiri kwa katika upande wa has na chanya. Ukitafsiri kwa has tu utabase katika upande mmoja. Ila ukiwa unasikiliza neno kwa neno afu then baadaye ukaja kutafsiri kwa has na chanya, utakuja kuelewa kwamba ile interview kilichotokea pale ni the way ambavyo jamaa alikuwa na react, alafu Diva hakuzoea mtu kama yule pale.
Kwa kumalizia hivi katika ile situation ambayo ilikuwa imetokea pale, kulikuwa kuna ulazima gani wa kwa nini Bushoke asingetupoa kutokana na status ambayo iko kwa sasa hivi kwenye kiwanda cha muziki? Ujue muziki wake sio, yani watu kama kuna baadhi ya watu wengine ndio walikuwa wanamkumbuka, hivi kumbe Bushoke yupo, ingalia kuwa wanamsikia. Kuna baadhi ya wasanii wanachukua baadhi ya vionjo vyake kwenye nyimbo zake wanaziweka. Kwa nini Bushoke hakuweza tu kusema tu, calm down, mimi sasa nataka kurudi kwenye game, na ana ngoma yake mpya sasa hivi na kama miezi miwili kaitoa, kashoot video kali fulani imekaa video yani imekaa ki international, hata ngoma yenyewe imekaa ki international, ukisikiliza ile beats, melodies ambazo zimefanyika mle. Sasa unafikiri ukuona kama Bushoke ilibidi tu aseme da basi sawa tuache niendane na hii ili kwa sababu mimi nataka kwenda zaidi, kwenda viral na nirudi kwenye form kama wasanii wengine, kwa sababu nishakuwa star, lakini ustar wangu ulikuwa ni wa kipindi hicho back in the days. Kulikuwa kuna namna gani ya yeye au kulikuwa kuna haja gani ya yeye kuweza kumind na kuona kabisa kwamba narudi kwenye form, ndo media tours zenyewe zimeshaanza, zingeweza kumsaidia yeye kuweza kurudi kwenye form? Au ni fresh tu kwa kila hicho kifanya basi tu poa, kwa sababu watu wanaanza kusema jamaa mwenye alishapotea sasa hivi tena amerudi tena na leo anapotea tena.
Yeah, unajua sasa hivi muziki wetu kwanza unahitaji vitu vingi. Kwanza medias, umeona, alafu kwanza unahitaji ufanye promo za kutosha sana. Kwa hiyo kama Bushoke the way ambavyo alikuwa katika interview, alafu interview kuonekana kwamba haikwenda sawa, wakaja kumaliza vibaya baina yake pamoja na Diva, ilikuwa sio sawa.
Sio sawa, yeah.
Sio sawa, lakini
Kwa sababu anazidi kupoteza mashabiki au
sasa kupoteza mashabiki hapo
hata mashabiki wenyewe hawakuwa nao.
Pengine labda si ndo kama hao, kuna baadhi ya watu wengine ambao walikuwa wamjui.
Ukiangalia video zake mshikaji zina 6,000, zina 2,000.
Na ndio maana nataka nikwambiaje, sasa hivi kuna baadhi ya watu wengine walikuwa wamjui Bushoke, lakini kulingana na jinsi ambavyo bato tu lilivyokuwepo la Diva pamoja na Bushoke, watu wengine wanaanza kaanza kujiuliza huyu ni nani, mbona kamwashia sana moto mtangazaji.
Ila sina uhakika sana. Kweli kuna mtu ukimtajia Bushoke anaweza kusema mimi nilikuwa simjui.
Kuna hawa watoto 2000 hao.
Sema kwenye 2000 hapo sawa.
Umeona?
Watoto 2000 sawa.
Unajua hii Gen Z hii, kuna baadhi ya watu wengi sana ambao wafuatilii malejendari ambao washafanya vizuri hapo way back. Wana deal na kizazi hichi hapa cheki na Mario, right? Yeah, kwa hiyo manake hata Bushoke kuna baadhi ya watu wengine ambao wamemjua kupitia interview. Umeona? Sio kwamba amepoteza mashabiki. Mimi nimejaribu kupitia comment nyingi sana ujue.
Wanashabiki wanasemaje?
Mashabiki wengi wanasema kwamba kilichotokea pale ni kama vile Bushoke hajakosea, Diva ndo kakosea. Unajua watu wengi sana ambao labda pengine ni wadau tu tofauti tofauti ambao sio wadau wa kipindi husika. Yaani kwa mfano mimi hapa sifuatilii kipindi sawa, nikakutana na story kama hiyo hapo. Lazima kwanza nitaanza kuangalia. Unajua watu wengine wamesha kuwa na ile kasumba kwamba mtangazaji ndo anayezingua kuliko msanii. Unaona, kwa sababu mtu anachokiangalia ni kwamba kama angeulizwa yeye angejibu nini. Lakini anashindwa kuelewa kwamba mtangazaji pale ni kazini. Alafu pia yeye ambaye alikuwa anaulizwa hilo swali ilibidi ajibu vipi.
Unajua unavyozungumza na mashabiki ni tofauti kabisa na unavyozungumza na mtu yoyote ambavyo unakutana naye mimi na wewe hapo. Kama tuna ubaya tumekoseana, yani siwezi nikakujibu kwa kukukunjia. Ninavyofika kwa mashabiki kuzungumza, lazima kwanza niwe mchangamfu, lakini pia nionekane kabisa kwamba ni moja kati ya watu ambao yani na cooperate sana na mashabiki wangu. Una cooperate vipi? Ni the way ambavyo utakavyokuwa unajibu kitu ambacho unaulizwa na mtangazaji. Unanielewa? Sasa hata ukija kuangalia, moja kati ya vitu ambavyo vinasaidia muziki wetu kwenda viral ni the way ambavyo wasanii wanakuwa wapo vizuri kabisa na watangazaji.
Yeah.
Yeah. Ukikaa vizuri na mtangazaji, lazima tu kazi yako itakuwa inaenda vizuri. Kwa nini? Kwa sababu mtangazaji atakuwa ni mtu ambaye atakuwa ni wa karibu na wewe, lakini pia atakuwa anafanya mahojiano tofauti tofauti ambao watu watakuwa wanapata habari kutoka kwako. Mfano, msanii fulani labda tuseme Harmonize, sawa, akawa amepiga interview vizuri kabisa pamoja na mtangazaji hivi, umeona, ukiulizwa kitu unajibu vizuri, umeona, hauoneshi kuleta dharau. Kesho na kesho kutwa nitakuja kukuhoji. The way ambavyo stories zinakuwa ni nyingi sana mtandaoni kukuzungumzia wewe, ndivyo ambavyo unakuwa unapata engagement kubwa sana ya watu kukufuatilia.
Bana, hivi sasa baina yao wote wawili, unafikiri kila mmoja mara baada ya ile interview kuweza kuisha, alipofika maskani alijitafakari, da, pale nimezingua?
Umeona?
Yaani kwa wote wawili kwamba kuna mmoja alisema ah, pale nimezingua, na huyo kiupande wake akasema da, pale kwa nimezingua, au kila mtu akasema tu ah, bana, ishaisha imeisha hiyo.
Yeah, sure. Unajua sometimes makosa mengi sana yanajulikana baada ya tukio.
Yaani baadaye umetulia zako hivi na kusema ah, pale nilizingua.
Unajua yeah, yani unajua kosea ili ujifunze. Ila mi bila shaka ni kwamba kwa jazba ambavyo ilikuwepo pale, inaonekana kabisa kwamba labda kila mtu alikuwa anajitetea upande wake. Unajua muda mwingine ukishaona umekosea, alafu tayari kwenye
Na watu wanakusikiliza ni wengi, ni lazima kwamba yani kivyovyote vile lazima utajilinda.
mfano sasa zimetokea ngumi mtaani ambapo watu wengi wakawa wamezunguka, umeona?
Yeah.
Umeshapigana tayari, umeshajiaibisha mtaani, mkaburuzana huko, umeona? Ukirudi nyumbani unaweza ukasimamia upande wako, ila mimi sikuzingua, yeye ndo alikosea, umeona? Yaani utakabaki hapo hapo.
Unatulia tu kwamba ah.
Bana, yule pale ndo atakuwa amekosea. Na yule pale ambaye yupo kule tayari umeshagombana naye, na mwenyewe ataweza kusema da, yule pale ndo amekosea, kwa hiyo ndo hivyo hapo. Na ndio maana mimi nikawa nasema labda pengine kuwepo na session nyingine ya pili ya Diva pamoja na Bushoke waweze kumaliza tofauti zao, kwa sababu tunajua kwamba licha kwamba Diva ni mtangazaji pia na yeye ana mashabiki wake, umeona, lakini pia Bushoke na mwenyewe ana mashabiki wake. Tunajifunza nini? Ni kwamba hapa ili tofauti za hawa wawili, kwa sababu wameweza kuonekana kwamba hawako sawa kwenye kipindi, inabidi sasa wakalishwe pamoja, tofauti waweze kumaliza.
Wafanye wamalize tofauti za wao kwa wao au tofauti za kile ambacho kimetokea kwenye kipindi, kwa sababu pale kunaweza kuwa kuna kutokuelewana kwa aina mbili, kwamba hatujaelewana kwenye kipindi, mimi nakuuliza hiki, wewe unanijibu hiki, au mimi nakuuliza hiki, wewe hutaki kunijibu.
Yeah. Yeah, tofauti yeah. Yeah.
Hiyo ni tunaweza tukasema ni mgogoro wa kwanza.
Yeah.
Mgogoro wa pili wa nafsi sasa, kwamba mwanangu yule, yani una mind na yeye sasa, kwa sababu yani nimeenda kwenye kipindi chake ananifanyia hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Unafikiri katika hiyo migogoro miwili upi ambao umeshika kasi sana, wa nafsi au ule wa mgogoro ambao umetokea kwenye kipindi wenyewe wa maswali?
Yote inaweza ikawa imetokea.
Kwamba una mind kabisa kwamba yule msanii simfanyii tena interview.
Yaani yote. Unajua jazba ya sisi binadamu ni tofauti kabisa na jazba ya kuku. Umeona? Yaani sisi binadamu tunavyokuwa tukikasirika, ujue.
Yeah.
Kuna time mtu unaweza ukawa umegombana tu na mtu hivi, lakini ukaanza kujifeel hadi in deep wise. Umeona? Yaani ukaanza kujifikiria mpaka ndani kwamba huyu jamaa mbona kama can defame. Si unielewa? Kumbe sasa ili waweze kumaliza tofauti ni lazima kwamba mtu aweze kukaa mpatanishane, labda bwana kuna 1 2 3, mtu wa hekima awakalishe, tofauti ziweze kumalizika. Alafu mimi nitafurahi zaidi kuweza kuwaona tena katika kipindi wakiwa wanazungumza sasa vizuri. Bila shaka ni kwamba Diva kasha kuwa na experience na mtu ambaye amekutana naye, pengine labda hakuweza kuzoea kukutana na mtu wa design hii hapa. Umeona? Ashazoea kukutana na watu ambao labda pengine ukimuuliza kitu anakupa story zote kamili kabisa, ukimuuliza kuhusiana na familia anakujibu, ukiuliza kuhusiana na masuala ya elimu anakujibu. Mbona akamuuliza kuhusiana na masuala ya vipi kama atahitaji kugombea na jamaa kamjibu? Unajua mshikaji kaulizwa kabisa kwamba pale Vipi utagombea kwenye masuala, maana wewe ni mtu wa Dodoma, Dodoma huko vipi uweze?
Yeah. Dodoma, safiri sana mshikaji.
Lakini licha kwamba nasafiri, ni kwamba mshikaji pia akajibu kwamba bana, mimi naona kabisa kama si deserve, lakini naona ni mtu ambaye naweza nikawa natoa mawazo. Mchambuzi ni tofauti kabisa na mfanyaji, mtendaji, umeona?
Yeah.
Yeye ndo alivyojibu kwamba yeye anaweza sana kuchambua.
Yeah.
Kama atajiona yuko sawa basi hapo mbeleni anaweza akagombea, lakini anaona itakuwa ni ngumu sana. Alijibu hivyo mshikaji. Sio, unanielewa?
Yeah, lakini
Kwa hiyo baada ya hapo ni kwamba vitu vingi ambavyo jamaa alikuwa anavikataa ni vitu fulani hivi ambavyo sometimes vinaweza vikakushusha sana heshima. Mfano Bushoke angejibu labda pengine, mimi na mtoto mmoja. Bushoke sasa una mtoto mmoja. Kwa nini una mtoto mmoja na wewe tayari ni legend alafu una umri ni tayari kama kuna time fulani hivi unajishusha brand.
Yeah.
Unanielewa? Au kumuuliza masuala ya kielimu, jamaa alivyokataa, unajua?
Yeah.
Kaulizwa masuala ya kielimu kwamba elimu yako iko vipi? Umeona?
Kwa sababu wale jamaa kwa jamaa anatema sana yai nini.
Afu hilo ni swali ambalo baada ya Diva kuonekana kabisa kwamba amekataliwa yale maswali ya watoto, akaamua kusoma kwenye comment za watu. Kuna mmoja akamuuliza kwamba jamaa anaonekana anatema sana yai, vipi kuhusiana na masuala ya elimu yake? Mshikaji akagoma. Unajua kuna maswali mengine sio ya kujibu kwenye interview.
Yeah.
Ukiuliza masuala yangu ya elimu ni sawasawa na kuangalia ni namna gani ambavyo wewe utaniheshimu. Unanielewa?
Yeah, of course elimu ni moja kati ya kitu ambacho pia kinaweza kikakuweka kwenye range.
Yaani ngoja, kuna vile sio elimu tu, kuna umri na elimu. Yaani mtu mwingine anaweza akakuuliza kuhusiana na masuala ya umri. Una umri gani? Umeona? Ili aweze kujua kwamba huyu jamaa anamkadiria na mheshimu vipi. Umeona? Elimu yako. Umeona? Yaani katika vitu ambavyo ni mtego ndio huo hapo.
Kuna mtu anakula jiwe hapo.
Yaani kuna vitu ambavyo hupaswi kuvizungumza. Yaani kwa mfano mtu akikuuliza kwamba vipi kuhusiana na elimu yako lakini pia umri wako upo vipi? Kataa, mtego huo. Kwa sababu mtu anakadiria kwamba akuheshimu vipi. Kwa hiyo hapo jifunze kulingana na hiyo. Kwa hiyo hata yeye mshikaji the way ambavyo alikuwa akiyakataa baadhi ya maswali ni kama vile alikuwa anajitoa kwenye mtego.
Sasa kwenye hilo pia kuna baadhi ya wasanii wengi sana ambao pia najua kuna wasanii wengi sana ambao pia wamekwisha kufuatilia interview, lakini pia kuna wasanii pia ambao wameanza kufuatilia interview hii baada ya sakata hili.
Yeah. Yeah.
Sio tu wasanii bali hata mashabiki tunaweza tukasema au wanajamii tu wa kawaida.
Yeah.
Unafikiri pia kuna wasanii wengi sana ambao pia wameweza kujifunza kutokana na hiki ambacho kimetokea. Ukishanijibu hilo pia unaweza ukatupatia tips. Kuna baadhi ya wasanii wengi sana ambao wapo kwenye industries.
Yeah.
Unaweza yani nitaomba uniwekee kwa namna zote mbili. Kwa wale wasanii ambao unajua kabisa huyu akija kufanya interview hapa kuna mawili, tuzinguane au asinijibu kile ambacho nakitaka. Lakini pia kuna wale wasanii ambao pia wamekuwa waki respect sana interviews. Mfano mzuri pia mara kwanza ulisema Platinum Sene moja kati ambao pia watu wana respect, Najua pia utakuwa na mifano ya wasanii wengine.
Respect sana interview.
Sasa je, kuna baadhi ya wasanii pia wameweza kujifunza kitu kutokana na hii situation ambayo imetokea, au wanaona bana, bana yule ni Bushoke ni Bushoke na mimi ni mimi?
Yeah, kuna kitu kikubwa sana cha kujifunza kwenye interview, unajua Mtangazaji na mtu ambaye anakuwa anakutana naye, lazima kwanza wewe uweze kutoa taarifa kamili kuhusiana na kitu ambacho unaulizwa.
Yeah. Yeah.
Haimaanishi kwamba mtangazaji akiwa anakuuliza swali kwamba unaitwa nani, ukasema unaitwa jina fulani. Kweli jina bana alihitaji additional knowledge. Umeona? Jina utataja labda pengine majina matatu, mawili au AKA yako utakuwa umemaliza.
Yeah.
Ukiulizwa kuhusiana na jambo lingine ukajibu in short, manake ni kama vile unamkatisha, yani kwamba yule mtu ambaye anakuuliza ni kama vile unamkomoa ujue. Kwa hiyo kuna kitu fulani hivi cha kujifunza kupitia interview ya Bushoke pamoja na Diva, mtangazaji Diva pamoja na Bushoke ambaye ni msanii. Sasa list ya wasanii ambao sasa hivi wanafanya vizuri katika mahojiano, na of course nimeshafanya tafiti zangu, nimekuja kugundua kwamba kuna
Hapo hapo ningeomba uanze na wale ambao kwenye interview, yani ukiona kabisa huyu amekuja kwenye interview kuna mawili.
avuruge.
Lazima tu atavuruga. Alafu wao ambao wenyewe ni wastaarabu kwenye interview, wewe wa pili.
Yeah, mimi sizungumzi kwenye masuala ya kuvuruga, ila nazungumza kwamba katika wasanii ambao wanaletaga ugumu sana kwenye interview, lazima ufanye interview na watu ambao, yani lazima uhakikishe kwamba tayari wewe umejipanga katika yote.
Kwa faster faster. Yeah, tuanze nao.
Unajua kuna time unaweza ukafanya interview na mtu alafu ukajichizisha yani.
Kwa sababu unayefanya naye interview ni tayari mtu ambaye tayari labda pengine ana knowledge kubwa sana au mtata sana. Kuna Chidi Benz, moja kati ya watu watata sana kwenye interview.
Yeah.
Yani lazima ujipange sana kufanya naye interview.
Lazima ujipange kufanya naye interview, ukiingia kichwa kichwa.
Lakini pia kuna TID.
Yaani tulikuwa ndo tunasubiria ni usingemtaja huyo. Watu wengi pia watu walikuwa wanaendelea kusubiria kwamba
Yeah, TID ni moja kati ya watu ambao ni watata sana kwenye interview. Ukiachana na TID, Lady Jaydee pia naye mwenyewe ni mtata sana kwenye ni mtata sana kwenye interview.
Inabidi yani JD mtata, eh? Sijamfuatilia sana kwenye interview zake.
Yeah, kama ukiwa unamfuatilia kwenye interview zake nyingi ambazo amekuwa akizifanya, yeah, amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye anatoa maswali, yani anatoa majibu ambayo utakachokiuliza ndicho ambacho utakachokijibu. So nielewa.
Yani anakuwa hakupi kile kitu ambacho mtu mwingine unakuwa unakitaka.
Alafu lakini unajua, ngoja nikwambie kitu. Nataka nizungumze kwamba sometimes kuna, kabla sijaenda kuwataja hao wasanii wengine ambao wanafanya vizuri kwenye interviews na wamekuwa wakipendwa sana na watangazaji, nataka tu niseme kwamba kuna kitu cha kujifunza.
Yeah.
Ukiwa unahojiwa na mtangazaji, haimaanishi kwamba mtangazaji hana taarifa kamili kuhusiana na wewe.
Na wewe
Anachokiuliza mtangazaji ni kwamba mashabiki wako wanahitaji kujua kuhusiana na wewe. Mtangazaji akiwa anakuuliza kwamba ba, tumesikia una show, tuelezee kuhusiana na hiyo issue. Ni kweli unayo show? Ukianza kumjibu kwamba hivyo mtangazaji haufuatilii kweli na ile unashindwa hata kupita kwenye ukurasa wangu wa Instagram. Kuna mashabiki, ndo nataka nikwambie kwamba kuna mashabiki ambao wapo polini, wapo na kiswanswadu, umeona, labda pengine wanasikiza katika mfumo wa radio, hawapiti hata kwenye Instagram, wanatamani kujua kuhusiana na taarifa za msanii.
Licha ya hivyo. Yani radio tu anasikia haoni.
Kwa hiyo ukiwa unafanya reaction ya kuweza kumjibu hapo hapo Shabin Vu, unaendelea kumjibu the ambavyo unataka, ni kama vile unapunguza mashabiki, kwa sababu mashabiki wengine wanaweza kusema da, kumbe huyu mshikaji anadharau. Umeona?
Like tuweke mfano labda wewe askofu, wewe ni mwanamuziki, ni msanii.
Yeah.
Alafu mimi pia ni mtangazaji. Na pia wewe ni mwanangu ambaye ni watu ambao pia tuna uwezo wa kukutana, yani tunakutana mara kibao.
Yeah. Yeah, sure.
Unaweza kama umeniambia bwana Waziri Dad, ya mimi nina show labda tarehe 20 na show wapi? Na show Mwanza. Ah, show ya nini? Show ya hiki ya hiki ya hiki ya hiki ya hiki. Ah, basi fresh baridi poa, haina noma. Mimi siku labda ikapita wiki, unavyokaribia kwenda kwenye show yako, si utataka labda promotion watu wakusikilize kwenye radio kwenye nini, si utakuja pale.
Yeah, sure.
And then mimi nikikuuliza hilo swali, mwana, bwana mbona kama sasa hivi hatuoni show, hatuoni nini, hatuoni nini? I think sasa ndo naelewana wewe kwamba pale hutakiwi kunijibu kwamba mwanangu hivyo si tumeongea juzi na nimekwambia kwamba mwanangu mimi nina show mimi nina nini.
Yeah. Yeah.
Kuna baadhi ya watu ambao pia wanakuwa wanakusikiliza kwenye redio lakini wao hawajui.
Yeah, sure.
Wanajua kabisa nyinyi mnafahamiana lakini hamna taarifa. So baadhi ya wasanii pia bana mpunguze hizo, yani kwa sababu unaenda kufanya interview kwenye redio fulani, unajua bana huyu mtangazaji ni mkubwa lazima ananifuatilia. Unafika pale unaanza kusema ah, mwanangu hata hujaona nimekutumia mpaka WhatsApp off size tena unaniuliza.
Yeah. Na nilishawahi kukutana na moja kati ya vitu ambavyo vilifanya, simtaje mtangazaji, simtaje msanii, lakini ilikuwa ni interview ambayo msanii aliulizwa kuhusiana na swali ambalo ametoka kufanya, yani alikuwa ana media tour yake baada ya kuweza kuachilia wimbo wake.
Kuna baadhi yeah. Okay. Yeah.
Swali lile lile ambalo alikuwa akiulizwa, yani anaulizwa swali moja katika media.
Kila media na
Sasa mshikaji ni kwamba mpaka akaanza kulalamika kwamba da, oya hili swali si nimeshalijibu. Kwa hiyo maana yake unapofanya interview na huyu hapa, watu hawaelewi kwamba ulifanya interview kule. Hapo tunazungumza hapa sasa hivi.
Mfano na sio wote mashabiki wanaosikiliza mtaani redio wanaipenda redio fulani.
Yaani
Kuna mwingine redio umefanya leo interview leo, hiyo redio haiamini.
yeah.
Kuna redio nyingine ambayo anakuwa anaisikiliza anakuwa hajakusikia.
Nataka niende sasa kwa watu ambao wanafanya interview ambazo zinakuwa ni nzuri, na kiufupi ni kwamba kupitia interviews ambazo wamekuwa wakifanya pamoja na mapresenter wamekuwa wakipata mafanikio makubwa sana hata kwenye muziki wao.
Yeah. Yeah.
Unajua kama presenter atapenda kufanya interview pamoja na wewe, ngoma yako hata kuchezwa kwenye radios inakuwa ni rahisi, kwenye TV inakuwa ni rahisi, kwa sababu wanao present ni mapresenter, watangazaji.
Yeah. Yeah.
Nataka nikwambie kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wameweza sana kufanikiwa kufanya interview pamoja na watangazaji, na ndo moja kati ya watu ambao tunaweza kuzungumzia kwamba wanafanya vizuri sana katika soko la muziki wa Afrika. Diamond Platnumz, nakumbuka kuna moja kati ya interview ambayo alikuwa akifanya way back. Aliulizwa na mtangazaji kwamba mbona umewahi kabla hata muda wa kipindi? Yaani mshikaji
Kuna mmoja alikuwa anafika nusu saa au dakika 20 kabla.
yani kwamba kipindi kinaanza saa 4, sawa? Mshikaji anafika saa 3:30. Mpaka mtangazaji akafika akaanza kumuuliza kwamba oya, mbona umewahi kabla hata ya muda?
Ashafika.
Muda wa kipindi unafahamu kwamba ni saa 4, kwa nini umewahi?
Mshikaji kwa sababu tu ya nidhamu, jamaa alifika pale kabla kipindi hicho, afu kuna matatizo fulani hivi aliyapata kwenye medias, kuna medias nyingine zilikuwa zipige nyimbo zake, umeone.
Zilikuwa zipigi, yeah.
Lakini mshikaji akasema kwamba bro, mimi naheshimu sana media bro, kwa sababu mimi najua kabisa kwamba kama nisipozungumza vizuri na watu wa medias, mimi najua kabisa kwamba ngoma zangu hazitachezwa.
Watu hawawezi kunisikia.
Kuna vitu kibao ambavyo vitakuwa vinafichwa kuhusiana na mimi. Kwa hiyo lazima niheshimu sana media. Kwa hiyo Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao waliweza kuwin kwenye hicho kipengele. Yaani kwamba akifanya interview, hafanyi interview kwa sababu ya kumkomoa presenter. Anafanya interview kwa sababu ya kuweza kuinteract pamoja na mashabiki wake waliopo mtaani. Tukiachana na huyo hapo kuna Mbosso.
Mbosso Khan.
Mbosso ni one among of the best ambaye amekuwa akifanya vizuri kabisa. Yaani akifanya interviews, yaani kiukweli una enjoy.
Huwezi kusikia labda amemzungumzia vibaya mtu.
Yaani
Kwenye ukweli amenyoka yani.
yule jamaa kwanza kanyoka, hajawahi kufanya disrespect zozote kwenye medias. Yaani na akiwa amepata nafasi ya kuweza kuzungumza kitu, anazungumza, yani anazungumza fact zake unazisikia, lakini pia anazungumza kwa upole, ukarimu. Anajua kabisa kwamba pale mimi sizungumzi na presenter ise. Pale nazungumza na mashabiki wangu, na
Na watu wangu ambao wananifuatilia.
mashabiki ndo mtaji wako. Umeona? Pesa huisha, ila mashabiki wako ndo mtaji, kwa sababu wao kupitia kazi yako nzuri ndo wataweza kusupport kazi ikaenda mbali ukapata hela. Kuna mwingine ambaye ni Harmonize. Harmonize pia namuonaga vizuri sana kwenye interviews. Japokuwa hapo kwanza kwa Mbosso, kabla tujafika huko kwa Harmonize, unajua Mbosso pia na yeye mwenyewe ashakuulizwa swali la Bushoke hili kuhusiana na masuala ya watoto. Alishawahi kujibu kwamba aliulizwa kwamba bana Mbosso, una watoto wangapi wewe?
Yeah.
Akasema kwamba unataka kuwapa Pampers. Unajua kuna baadhi ya watu wengine hawapendi sana kuulizwa masuala ya familia, si unanielewa?
Yeah. Yeah, of course.
Kwa sababu familia sometimes ni kama hivyo nilivyokuambia, ni sawa na elimu pamoja na umri. Mtu anaangalia namna gani ya kuweza kukuheshimu. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wengi sana hususan wasanii, afu mimi naona kabisa kama hili swali la kuuliza kuhusiana na masuala ya watoto, familia, hebu tuachane nalo. Unajua sasa hivi kama ni watu wa hapa.
To deal na muziki tu.
Mbali na kuto kudili na muziki, hebu angalia vitu ambavyo havitahusiana na masuala ya familia. Sio kila watu wengi sana wanapenda kuweka wazi kuhusiana na masuala ya familia. Afu hii ni mbaya. Kuna baadhi ya watu wengine kama nilivyokuambia, watu wengine hawajabahatika kabisa kupata watoto. Unavobaki kuendelea kugongelea msumari kuuliza kwamba una watoto wangapi, mtu mwingine unamuumiza.
Mtoto, watoto, watoto, yeah.
Yaani hataki kujibu afu unaendelea kumuuliza. Unamuumiza. Kwa hiyo maana yake hapo tutoke. Kama labda pengine mtu unamuuliza kuhusiana na masuala ya kwamba cost yako, unavaa bei gani, unafanyaje, au ni maswali ya kawaida. Umeona? Licha kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanakusikiliza wapo katika tabaka dogo, kuna wengine tabaka kubwa, lakini hivyo ni vitu vya kawaida, lakini sio familia. So unanielewa? So Mbosso naye ni moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana kwenye interviews wakikutana na mapresenter, lakini pia Harmonize.
Yeah.
Naye Harmonize ni moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana kwenye interviews akikutana na mahojiano tofauti tofauti. Amekuwa ni mtu ambaye kwanza akifanya interviews anaweza akakupa taarifa kamili kuhusiana na yeye, akakupa yani mpaka additional knowledge, mtu ukapata hata habari. Lakini pia Marioo ni moja kati ya watu pia ambao wanafanya vizuri sana kwenye interview. Yani akipata nafasi ya kukaa kwenye interview, I say ukimsikiliza kwanza una enjoy. Kwa hiyo hao ni baadhi tu ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana wakikutana na bana ma presenters. Na hata ukiangalia namba zao, Diamond Platnumz, Harmonize, Mbosso, angalia mafanikio yao. Yani lazima tu utawakuta wale kwenye zile top 5 za YouTube, labda pengine sehemu tofauti tofauti, subscribers sijui nini, viewers, mafanikio makubwa sana kwenye muziki wa hapa Bongo. Ni
Jay Melody vipi?
Jay Melody pia naye nimesema baadhi, yani kwamba wapo watu wengi tofauti tofauti ambao wanafanya vizuri kwenye interviews. Kwa hiyo manake sio wote naweza nikawataja hapo kwa sababu muda wetu pia unaweza usiruhusu, lakini hao ni baadhi tu ambao wamekuwa wakifanya vizuri kwenye interviews zao na wamekuwa wakifanya poa zaidi.
Hivi tukizungumzia hata kwenye masuala haya ya interviews, watu wengi, wasanii wengi, hivi kulikuwa kuna ulazima gani? Mfano interview moja alifanya Jux pia aliulizwa kuhusiana na kuwaalika Harmonize, Alikiba.
Yeah.
Hivi pia kuna namna watangazaji nao huwa wanasababisha bifu la wasanii kummind fulani kutokana kama lile swala ambalo alikuwa alimuuliza, ilionekana sasa kwamba kumbe Jux Aliongea direct kabisa kwa sababu mara baada ya kuulizwa ile swali kwamba kwenye harusi yako mbona hatukumuona Alikiba, lakini pia hatukumuona Harmonize kwenye harusi zako zote Nigeria, lakini pia hapa Tanzania. Jibu alilolijibu akasema bwana, kwanza hao wasanii ulioniambia siwasiliani nao, yani sina story nao. Alafu pia kwa upande mwingine wa kujitetea pia akasema kwamba hata hizi kuweza watu kuwapatia invitation card kwamba njoeni au labda kuweza kuwapa taarifa haikuwa jambo lake, kwamba aliachia watu. Bana Harmonize hajajibu mpaka sasa hivi sijasikia, lakini Alikiba alikuja kujibu kwenye kipindi cha ambacho pia alifanya na Mwijaku, ambaye Mwijaku pia alimuuliza vile vile kwamba bwana Jux kasema wewe yani mtu ambaye haupo kwenye nini, yani hampigi story, yani hampigi story, ndio maana yeye akashindwa kuweza kukupa mwaliko.
Yeah, sure.
And then Alikiba mwenyewe alifikiria sana kulijibu lile swali, akasema ya hivi ni kweli kweli Jux ndo kajibu hivyo? Akasema ya kweli alijibu hivyo. Na yeye Alikiba sasa akaja akasema kwamba labda hakuweza kunialika kwa sababu pia na mimi sio mtu ambaye yuko katika cycle yangu.
Yeah.
Hapo ni vitu vile vya kujifunza. Kule wakati Jux anaulizwa, naye pia alijifikiria sana kulijibu hilo swali, kusema Harmonize na Alikiba, akazungazunga kidogo ndo akaja kujibu sasa. Na Alikiba pia alivyokuja kuulizwa ili ajibu, naye vile vile alijiuliza kwamba kweli Jux ndo kasema hivyo, mimi mwenyewe sio mtu ambaye yuko kwenye cycle yangu.
Yeah.
Kwa hiyo kuna namna mtu anaweza kukuuliza swali ambalo likakufanya sasa wewe ndo uonekane mbaya, kwa sababu tayari Jux akaonekana sasa hapa nitajibu nini, basi ngoja nijibu niko kwenye cycle.
Yeah.
Alafu tena Alikiba naye kwenye kujibu akawa na ukakasi wa kusema kumbe ndo kasema hivyo bana, mimi kwa sababu hao watu hawako kwenye cycle yangu. So alijibu ili sasa mashambulizi sasa kwamba kwa sababu yeye amenikazia na mimi tena ni hivyo hivyo. Na hizi yote tu ni hizo zo respect za media kutokana na watangazaji pamoja na msanii. Sasa kwenye hilo sakata la namna, unaweza ukaiwekaje hiyo situation ya kwake Alikiba, Konde Boy pamoja na Jux?
Yani hapo kiujanja zaidi unaambiwa sometimes mapresenter pamoja na wasanii wanatengeneza story ili mradi sasa msanii abaki kuwa headliner.
Kwa hiyo ni story.
Yani unajua kugombana kwa wasanii sisi kwetu ni story. Yani mwanahabari yoyote akiona kabisa kwamba kuna bifu limetokea la msanii fulani bin fulani, manake tayari hapo kuna interviews zitatokea ni nyingi sana.
Kwa hiyo Lil Ommy aliongeza lile swali kwa sababu anataka beef la Jux na Alikiba.
Yeah, unajua kuna time, sio utaka beef, yani unajua kuna time kweli sisi kuna muda mwingine lazima ufuatilie tofauti tofauti.
Yeah. Yeah.
Yani utafuatilia mpaka takwimu, utakuja kugundua kwamba kuna mtu fulani bana hakuingia, tuambie hiyo kwa nini hakuweza kutokea. Kwa hiyo majibu ambayo wewe utakayoyatoa ndo story ambayo hiyo story pengine inaweza ikawa ni story kubwa ikazungumzwa wiki nzima.
Yeah.
Inavyozungumzwa wiki nzima wewe ukaachilie kibao hapo, manake tayari watu wengi wanasema da, wewe huyu mshikaji bana ilikuwa 1 2 3, tayari watu washapata story yako mtaani. Kwa hiyo hata ukiachilia ngoma itakuwa ni rahisi sana kufuatiliwa. Kwa hiyo kuna muda mwingine ndio maana nasemaga hivi, yani kwamba vitu vinategemeana, msanii pamoja na mtangazaji.
Yeah.
Kwa hiyo maanake usipo balance vizuri hapo masuala ya msanii pamoja na mtangazaji au ukaishushia heshima media, lazima tu msanii utakuwa unashuka kila siku inapoitwa leo.
Kwa hiyo yupi sasa wa kumnani mwenzie?
Nani?
Mtangazaji mwenyewe naye anasema ili hapa na mimi nisiharibie kwa mashabiki zangu lazima nimpige hili swali. Na msanii kwa ili na mimi nisiendelee kushusha brand, acha na mimi nijibu hivi.
Yani hapa kinachotokea ni kwamba yani mtangazaji hakosei kuuliza swali la kiuchonganishi. Na yeye msanii inabidi ajibu chochote ambacho anaelewa kulingana na jinsi ambavyo anaona.
Kwa sababu watangazaji wengi wanataka ujichanganye tu, ukishakuwa headline tayari tunaendelea kupata story.
Yani hata yani kujichanganya kwako mimi kwangu ndo kazi yangu. Ukishajichanganya mimi nipate kichwa cha kuandika, kichwa cha habari, ni post habari yangu.
Na ndio maana media zilisambaa sana, hiyo story ilisambaa kinoma noma.
Yeah, kwa hiyo manake kinachotokea pale ni kwamba wao akijichanganya, mtangazaji kamuuliza lile swali akamjibu vizuri, lakini hata kama ni kwa kujichanganya, hiyo kitu inasababisha mziki unakuwa zaidi. Afu watu wanaweza wakachukulia labda pengine labda mtangazaji anaweza akawa kukomoa. Mbaya zaidi ni msanii kukataa interviews. Yani kuto kuonekana, kufanya nini, yani kujibu short kwa watangazaji, hizo ni mbaya. Yani wewe kama unafunguka funguka. Unajua Mandonga kwa nini watu wanampenda? Kwa sababu yule ni mshikaji ambaye unaweza kumwambia, "Oe, unaitwa nani?" Akakutajia mpaka kiingilio. Yani anafunguka.
Akianza kujitambulisha mpaka watu wanaokuja.
Yani akianza kujitambulisha mpaka mtu unajua kabisa tayari huyu jamaa kiukweli anajielezea mpaka unapenda. Kwa hiyo maana hicho ndio kitu watangazaji wengi wanapenda. Kwa hiyo hata kama msanii unaulizwa swali, hakikisha tu kwamba unajibu tu kwa jinsi ambavyo unaelewa, hakikisha kwamba unafafanua vizuri. Umeona?
Kwamba usimkele mtu.
Usimjibu kwa kumkomoa mtangazaji. Hapo umkomoi.
Jibu ambacho unakijua wewe.
Yani kitu ambacho unakijua lazima ukielezee in deep.
Kwa hiyo kuna namna msanii ukijifanya unamsikiliza mtangazaji kile anachokijibu, ukitaka kumjibu vile anavyotaka yeye umejichanganya.
Ndio maana Diamond mimi nilikutana naye interview moja. Yaani akiuliza swali anafunguka kiasi kwamba yani watu mnapata habari sita.
Hupati pa kumkamatia, yani hupati pa kumkamatia yani.
Hivyo watu wakuelewaga ile. Yaani iko hivi, unaulizwa swali fulani labda pengine vipi umejiandaje kuhusiana na show yako? Show fulani, bwana nitaenda kufanya nini na nini na nini, lakini kuna habari ambayo inapatikana hapo hapo. Kuna meneja mmoja bana alizingua, sijui afanyaje, sijui akafanyaje.
Ndio anataka wasa watu ujichanganyie humo tupate kitu.
Yaani hivyo ni vitu ambavyo vinatengeneza headline ambazo watu waandishi wa habari wanaandikia. Wakishaandikia taarifa yako ikiwa inaenda viral kila muda, kila mtu akiwa anaisoma, inakuwa ni rahisi sana jina lako kwenda viral kwa sehemu tofauti tofauti.
Ndio ondoka.
Kwa hiyo hicho ndio kitu cha kujifunza kwa wasanii. Msanii usikae kwa ajili ya kuweza kumjibu tu kile kitu ambacho unaulizwa na mtangazaji ukaishia pale pale, haumkomoi, ila unajikomoa kwa sababu habari yako haitaenda mbali.
Na utabaki tu kutengeneza fitina na figisu mbovu.
Yaani kile kitu ambacho utaulizwa utajibu, utaulizwa utajibu, utaulizwa utajibu. Watu hawatajua kuhusiana na wewe. Watu wanapenda kujua kuhusiana na taarifa zako, background, ukiachana na masuala ya familia ambayo nimetoka kuyazungumzia hapo nyuma. Umeona, wanatamani kujua ni nini ambacho kinaendelea baada ya hicho. Kwa maana yake kuna vitu vingine mtangazaji anaweza asikuulize, lakini ukashangaa mtu akafunguka tu ndani ndani, huyo jamaa basi ujue tayari anajitafuta vizuri, ili kama wewe taarifa zangu huna basi uweze kuwa nazo.
E bana, noma sana. So wasanii, e bana, tuwe makini kabisa kwenye swala zima la interviews wakati tunafanya na watangazaji, kwa sababu kuna baadhi ya wengine pia wanakuwa wanatafuta humu humu figisu za kuweza kutoboa ili mwenyewe aweze kutoboleka mbele, kwa sababu taarifa nyingi pia zimekuwa zikisambaa na kwenda viral kinoma noma. E bana, package ya leo I think utakuwa umeenjoy kabisa swala zima la Bushoke pamoja na Diva. Sasa tunataka kwenye comments yako hapo uweze kudrop hapo chini kwamba hivi ni Diva alikosea au Bushoke alikosea au wote walikuwa sawa kwa pamoja. Nilikuwa na mwanangu kabisa wa kumuita
Bana ASKOFU score for Marcelo on this one. Kazini chizi nyumbani baba, utu umeshuka, pesa imepanda, heshima siku hizi haiji kwa sababu ya elimu, haiji kwa sababu ya pesa, haiji kwa sababu ya cheo, inakuja kwa sababu ya pesa. Na ukiona ndevu bila pesa utaonekana lidudu, kazi kutisha watoto. Chao chao.
E bwana, afu wewe kwa kumaliza kabisa kwa maneno matatu naomba unijibu kwamba bwana, wakati kwenye swala zima la kuweza kuchukua fomu zile za ubunge za nini wakanani, Mwijaku naye yupo, lakini pia uliwaambiwa kwamba kama wewe ni mwandishi wa habari uruhusiwi kutangaza media wakati upo kwenye mchakato. Na juzi pia Mwijaku amefanya kipindi na ametia nia. Neno moja kwa Mwijaku.
Mwijaku endelee kukaza.
Take up for this. Ciao ciao.